Habari ya wakati huu na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yangu. Nikukaribishe tena kwenda kuangalia video nyingine katika mfululizo wa tutorial zetu. Leo nataka kuelezea tu kitu kimoja hivi ambacho kilikuwa kinawapa watu wengi wasiwasi. Sijajua kwa upande wako mpendwa mtazamaji, lakini kwa wengi ilikuwa inawapa wasiwasi kwamba je, vitu au chats zangu kwenye WhatsApp zinaweza kusambazwa kwenye mtandao wa Facebook. Vipi naweza kufanyaje labda ili vitu vyangu visiweze ku be shared kwenye mtandao wa Facebook. Hii ni kupata wasiwasi tu ni kwamba Facebook wamenunua WhatsApp, lakini sio kwamba atashare vitu vyako au chats zako za WhatsApp. Ni kwamba mmiliki wa Facebook amenunua au ameweza kuwa mmiliki pia wa WhatsApp. Na wewe kushare vitu vyako unavyoshare kwenye WhatsApp kuvishare Facebook ni wewe, kama utapenda kushare au kutokushare. Mfano kwa kitu ambacho inaweza kukakishare kwenye WhatsApp na Facebook ni unapoweka status. Mfano mimi napokuwa nataka kuweka status hapa, nikija hapa nikitafuta status yangu nataka kuweka, mfano hiyo hapo, nikishare status. So kama unavyoona kuna hii notification hapa ya share to Facebook. Kwa mimi nikitaka kushare kwenye Facebook nita click, nita share, share now, nita share. Kama sitaki kushare pia sita share. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi ambaye alikuwa anasema kwamba siri zangu zita be shared kwenye Facebook au nini. Unaambiwa chats zako ni end to end encrypted. Yaani hata mwenye WhatsApp wenyewe hawezi kusoma chats zako unazo chat. Maana yake ni siri yenu nyewe wawili tu. Asante sana kwa kuangalia tutorial hii au kwa kuangalia video hii. Kama umependa, like, share, na utoe comment yako kwenye video hii, utakuwa umenipa support kubwa sana.